Sana.
Harambee! Tiga rero eigwere korwa seito boronge. Gose bono taigo. Harambee! Aya, abanto baminto bari be chivuvuzela na abande onye mosigete abageni baito ntagete motegerere pi for 2 minutes only mbatebi. Abanto baminto, Nyasaye noyo bwogokumia naende tomwakere mbuya mono toire ribaga twaumeranire iga. Naende nkobakera mbuya mono ase eng'encho ya obwanchani bwaino na amasikani aino. Abanto baminto, abarai abatwana barabwo iga, kera oyomo obo nachire sobo. Igo mwantebetie omwaka oria amang'ana atato. Ring'ana ritang'ani ng'ende ndike rirube mbwatoka amang'ana ya ebenki nche korigia obogambi Kenya. Mwantebeti bo? Nkarika rirube ngacha mogantebia ndure gusia ng'ende isiko ndigie abasani. Mwantebeti bo? Nabwo aba naretire. Namba isato, abagaka aba barero iga ba Kisii Council of Elders wameniambia wazi kwamba nisitoke kwa hawa, nifanye kazi na hawa. Wamenikabidhi hawa wazee, hawa ndugu zangu, wameniambia na Kalonzo Musyoka, nikae na Rigathi Gachagua, nikae na George Natembeya, Eugene Wamalwa, Peter Munya, nikae na hawa. Wameniambia mnakubaliana nao eti nikae na hawa viongozi? Very good. Now, wacha niwaambie mambo mbili kwa sababu sisi tuko nyumbani leo. Tumetembelewa na ndugu zangu ambao wamekuja kutusalimia na kuja kuangalia vile tumejipanga hapa Kisii na vile tuko. Ritang'ani nkwane ase Ekegusii iga abanto baminto, Abagusii baminto, eye nere engaki yaito tobwate ya ekihistoria yokorigia obogambi bw'ense eye, gose bono tari boigo? Nekero tokorigia obogambi, esabari eye ogochaka bono korigia obogambi, twachakire esabari egari yaimokire. Bari motagete koba na intwe, soa egari eye ime, onye totageti aye bere ase ore, obere oo. Motagete togende esabari eye? Ng'orokie ase amagoko. Very good. Namba ibere, abanto baminto, abagaka ba Gusii noo bare iga na abang'ina bamanyete egetamaduni kiaito kia Abagusii buna kere. Intwe buna abarai ba Gusii, titogoitera amanyinga ya abana baito iga, gocha koreta ebirecha na ebinto ebi gokorwa iga, ng'a abanto ne chikura bakorigia, batagete korigeria abana baito emioro na amakombe, baitane bate abanto chingoma. Nabo motagete igo? Morai onde bwensi, anybody, otagete koreta violence iga Gusii ng'a areke abanto batuomane baitane, chikura chigoika tabasa konyora kura ya omonto Gusii ore moyo. Twaigwananire? Bono twachakire naende tori gokora amang'ana ya okwebereria onde bwensi. Goika tobwaterane, onye gotagete korigi chikura nobwate obosibore okwane na abanto ng'ora na amasikani. Intwe tori gokobangera ekiombe ogochi kogenda, ase otagete kogenda eyio ne haki yao. Nonya na abana abaminto bare ase ekiombe gekogamba. Rigi chikura na amasikani na amasikani ya obogima bwa abanto baito. Tari mokoegwa chibesa korwa isiko, moche goita abanto iga, mochake kogorera abanto chinsara na emioro, baite abana baito. Nabo motagete igo? Noyo okobatoma, na omonto omonto baitire abanto baito nabo bagotoma abana baito bache goita abaito iga. Nabo motagete igo? Eke na egento totanche at all. We got to be very serious about this. Number 3, I want my brothers to speak to you. Abamura abaminto, eba ndugu zangu sasa nataka waongeleshe mzuri. Wawaambie vile hii safari iko. Mimi nataka kuhakikishia hapa ndugu yangu Rigathi Gachagua, my brother Honorable Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Eugene Wamalwa, my brother George Natembeya, ndugu yangu Peter Munya. Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice because the country wants us to work together so that we can save this country. Na tukifanya kazi pamoja ni kupendana na kushirikiana na kuweka amani kwa nchi yetu, tuende mbele. La mwisho, wazee wa Kisii na akina mama, mimi nataka kuwashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hawa watu kwa heshima ambayo mmenionyesha, hii fimbo ambayo mmenipea na yale yote ambayo mmefanya leo. Ninataka kuwahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, I will not let you down. Mimi Sitafanya, yeah. Sitaenda kucheza huko nje kwa sababu sasa mmenipea kazi ngumu kidogo ya kubeba hii, na nitabeba hii kwa heshima na nitawakilisha watu wetu kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi. Sitafanya mchezo na maneno kama haya, na wakati wote nitakaa chini na hawa wazee. Nimewahakikishia mzee Matundura, wazee wetu wa Council of Elders, wakati wote nitashauriana na nyinyi, liwe liwalo, mambo ikifanyika vile inafanyika, nitashauriana na nyinyi. Siwezi kwenda nje ya mwongozo wenu vile mmeniambia niendelee mbele, kwa sababu nchi yetu na jamii yetu inaendeshwa namna hiyo. Finally, before I call my brothers waanze kuwazungumzia, mimi nataka mjue hivi vijana, huu ni wakati wetu wa kupanga nchi. Hii serikali imeshindwa kufanya hiyo kazi. Watoto wetu walienda kwa maandamano 2024, wakaleta mchezo, imekuwa sarakasi sarakasi, tena wameanza tena mambo ingine ya kuleta violence kwa mikutano kama hii. Mnakubali hayo? Sasa kwa sababu niko na wakati mwingi wa kuongea baadaye, nataka kuwaita hawa viongozi ndugu zangu wawasalimie wote. Mimi najua mnataka kusikiza. Harambee! Haya, nataka Mheshimiwa Peter Munya ukuje. Huyu ni ndugu yangu Peter Munya, kiongozi wa PNU kutoka Meru, na mliona PNU tulikutana last week, wakasema wao hawataweka presidential candidate. Presidential candidate wao atakuwa Fred Matiang'i.
Akisii hamujambo, hamujamboni tena. Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, mjike mugongo tuoma. Asante sana. Mimi niko na furaha leo kuwa hapa kwa sherehe hii rasmi ya kuanzilisha kampeni rasmi ya mheshimiwa ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i. Mimi nimefanya kazi na yeye tukiwa mawaziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, na yeye anaweza hiyo kazi akipatiwa, si ndio? Si ndio? Kuweza kazi ni kutazama ile kazi mtu amefanya mbeleni, ndio uweze kujua kama akipatiwa ingine ataweza. Kila wizara ambayo alisimamia ilikuwa inaenda sawa, si ndio? Ama namna gani? Silikuwa inaenda sawa mpaka akapatiwa hata coordination ya serikali ndio asaidie Uhuru kazi hiyo ya kucoordinate serikali, si ndio? Alikuwa anapatiwa kama hawezi, si ni kwa sababu anaweza. Shida ile tuko naye Kenya ni watu wengi kusema wanaweza na hawawezi, wengi wa mdomo. Kama hii serikali ni ya mdomo tu, sawa sawa.